Katika story ya pili ya Recap na Mando leo bwana, niko na Omari tena. Omari bwana, mimi nasema hivi, tukubali tukatae. Currently Marioo ndio msanii namba 1. Ukiangalia consistency yake ya kutoa ngoma mfululizo, hilo la kwanza. Pili, msanii aliyekuja kuvunja, nilikizungumza hata kwenye recap iliyopita, aliyekuja kuvunja mizizi ya ufalme wa Kiba na Diamond. Watu wengi walikuwa wanahofia akitaka kutoka hiyo muziki ana lazima ajiweke upande wa Mondi au upande wa Kiba, lakini Marioo alikuja akaja kuprove, kasimama katikati yao. Hiyo ni moja ya pointi ambayo mimi naiprove kama msanii Marioo ni msanii mkubwa. Nilizungumza kwenye recap iliyopita siku ya Ijumaa, nikasema pia Marioo kakuza wasanii, kawaleta kwenye ramani ya muziki, Jaiva, Chino Wanaman pamoja na madancers wake ambao sasa hivi wanajiweza, wanaweza wakapiga show zao. Nilizungumza hiyo pointi, lakini nikiondoa mfululizo wa ngoma consistently. Kwa mimi kabisa kwa Bongo naweza nikaadmit Marioo kwa kufanya muziki mfululizo ambaye anatoa hit, kwangu mimi Marioo ni msanii namba 1 sasa hivi Tanzania. Kwa sababu Mbosso katoa project juzi ya EP na amefanya vizuri sana. Hakuwa na mfululizo, kuna miezi kakaa kimya. So kwangu mimi Marioo kwa ndani ndio msanii top. Hilo kwangu mimi, hayo ni maoni yangu mimi. Marioo local ndani ya Tanzania ndio msanii ambaye ametoa ngoma zote zimekuwa hiti ndani mfululizo. Akaja kutoa Tete, ametoa ha ha ha, mfululizo zote ni hiti. Hiti. Na hata ukiangalia ubora wa video zake, kwa mfano wimbo kama ha ha ni video bora ya mwaka, nilizungumza. Marioo ametoa video bora ya mwaka 2025. Ukweli hatutaki kuongea. Marioo sasa hivi ndio msanii anayefanya vizuri kwenye kila engo. Ndio msanii ambaye kagenerate numbers nyingi sana kwenye platform nyingi. Kakusanya numbers nyingi kucompare na wasanii wengine. Ukimtoa msanii kama Jux ambaye of course tukio lake la harusi lilimpushi sana, lakini Marioo ka stand up kupitia nyimbo tu, kupitia muziki tu, kaweza kusimama kupitia muziki na kufanya vizuri. Kwa mimi kupitia Marioo currently mimi na admit kabisa Marioo ni msanii namba 1. Sasa hivi tunavyozungumza, ukinitajia mimi msanii namba 1 anayefanya vizuri, achana na matukio labda shows, kimuziki, kinumbers, kutengeneza hiti mfululizo, Marioo ni namba 1. Hilo la kwanza. Pili, kuwa namba 1 na kuwa msanii mkubwa, nimeona kwenye clip, na hiki lazima tuzungumze ukweli, haijalishi ni kijana wetu anafanya vizuri au hafanyi vizuri. Ili kujihakikishia ni msanii namba 1, kuna vitu lazima uvifanye. Kujihakikishia ni msanii mkubwa. Nimeona kwenye clip yake watu wanajaribu kusema kama amewadhihaki wakubwa zake Diamond, Alikiba, Harmonize, Ray Vanny, Jux, lakini pia Baba Levo na nani na Mwijaku. Tafsiri yake nini? Hiyo tafasiri ya hiyo clip ni kwamba, tafasiri ya wimbo ni kwamba nacheka ha ha ha, nacheka kwa dharau, na wapandisha na washusha. Alafu picha zinatokea Diamond nan nan nan. Of course kuna ile kujigamba, ni kitu cha kawaida. Sio kwamba katukana mtu. Ni majigambo ya kawaida kwenye muziki. Na ndio maana nimesema of course Marioo anaonyesha yeye ni namba 1, au anawaangalia mabrother anawapa warning kwamba yo, I'm coming to take that crown, kwamba nakuja kuchukua crown ya uking, ya ufalme wa Bongo Flava. Of course anafanya vizuri sana. Ila mimi kitu ambacho nataka kumshauri Marioo, be humble. Kutaka kuwa msanii mkubwa, hiki nakwambia my brother, mimi sitaki kuona unafanya vitu ambavyo sivyo. Nataka uwe consistent kwenye kutengeneza muziki wenye competition, mashabiki wa ushindanishe muziki wako na watu wengine, sio wewe kujishindanisha. Stop it. Be humble. Wale ni wakubwa zako. Kama kweli hiyo ni target yako, wale ni wakubwa zako, ni fan base yao. Nakuja kwenye point yangu. Be humble, fanya muziki wenye ushindani. Wao ndio waonyeshe da dogo wanakuja vizuri. Usiwakejeli, usifanye chochote. Ushanielewa? Kwa sababu nasema hivi, ili kuwa msanii mkubwa kuna vitu lazima uviprove. Cha kwanza ni kufanya shows kubwa ndani na nje ya mipaka. So ukitaka kujiweka kuwa msanii mkubwa, watu watakuuliza, ehe, wewe una numbers ndio. Je, show vipi? Utasema nimefanya show Kenya. Wenzako wamezunguka duniani sehemu ambazo wewe bado hujafika. Tayari hapo kuna mkasi. Mbili, kwenye kolabo kubwa. Utasema Nairobi ni moja ya kolabo kubwa ya kimataifa. Yes, of course, Nairobi ni kolabo moja kubwa ya kimataifa. Lakini wenzio wana zaidi ya kolabo 2-3 kubwa kimataifa. Still bado. Ndio maana nikwambia be humble. Usitake kumtekenya mtu, usitake kumdhihaki mtu. Fanya muziki wako, mashabiki ndio wakwambie yo, you are the king. Sio wewe kujionyesha ni king. La tatu, Marioo, kwa umri ambao uko kwenye muziki, angalia kitu na kuonyesha vitu ambavyo Ukitaka kujionyesha mkubwa lazima uviprove tuzo, mafanikio kimataifa. Nimekutajia shows, nimekutajia collab, pili nakutajia tuzo. Wakati wenzio wanafanya muziki kwa umri wa kwako, mimi lazima nikuchallenge ukweli, kwa sababu mimi nataka uendelee kuwa mkubwa zaidi kupitia njia ambayo ni positive, sio negative. Wakati wenzio wanafanya muziki kwa umri wako wewe kwenye muziki, tuseme labda miaka 8, miaka 8, labda Marioo kaanza muziki 2015. Kama umeanza 2015, tafasiri yake ni kwamba una miaka 10. Kama umeanza 2017, tafasiri yake ni kwamba una miaka 8 au 7. So katika miaka 10 au miaka 8 au 7, wakati wenzio wanafanya muziki Diamond, Alikiba, hao tayari walishachukua tuzo, tayari walianza kufanya shows kubwa kimataifa. Hiyo lazima unielewe my brother. Tayari walikuwa na collab 2014, Diamond anaanza muziki 2018, 19, 20, 2008, 2009, 2010, 11, 12, 13, 14. Miaka 6 Diamond anafanya collab na Davido. Ushanielewa? Akafanya makolabo makubwa kimataifa. The same kwa Alikiba katika hiyo miaka hiyo. Kasha prove vingi sana kimataifa. Na ndio maana mimi huwa nakushauri Omari, chonde chonde, ukitaka kuprove you are the king katika muziki wa Bongo Flava, kuna sehemu lazima uguse. Kama hujagusa hizo sehemu, hatuwezi kukureti kama msanii mkubwa. Na hiyo lazima nikwambie ikuumize. Lazima nikwambie kuumize ili tujaribu kuona mabadiliko. Wewe sasa hivi Bongo, no doubt, wewe ni msanii namba 1 locally ndani ya Tanzania, msanii namba 1. Vipi kuhusu kimataifa? Na ndio maana nimekwambia be humble, fanya muziki wako, weka strategy, weka target yako. Unalitaka soko gani? Kama unataka soko la ndani, huwezi kuwa msanii mkubwa, lazima uweke mipango ya soko la kimataifa. Mimi nimeangalia clip yako, nimeangalia video yako, nimetafasiri kwa ukubwa sana. Wenzio wakati wanafanya hivi, of course walikuwa na ndio maana mimi nasema hujakosea. Hakuna kosa lolote ulilofanya la kimuziki, la kinidhamu au nini. Lakini najaribu kuambia hivi, uwe humble. Halafu pia wenzio wataanza kukuhoji kupitia hicho ulichokifanya. Una miaka labda 8, 9, 10 kwenye game. Je, nini ambacho unacho cha kimuziki hasa nje ya mipaka ya Tanzania? Una nini? Sio soko ambalo tuna uwezo wa kumrate Marioo namba 1, ameshakuwa msanii mkubwa na uwezo wa kuwakejeli labda Diamond, anaweza kumkejeli Alikiba, anaweza kumkejeli Rayvanny, ana uwezo wa kumkejeli Harmonize, ana uwezo wa kumkejeli Juma. Juma ana tuzo ya msanii bora. Msanii bora East Africa kapewa Nigeria. Juma na tuzo ya msanii bora Bongo ambao wewe pia unayo msanii bora Tanzania. Lakini wenzio wamefanya shows London. Rayvanny ana tuzo ya BET. Rayvanny ana tuzo ya BET. Rayvanny katajwa nomination kwenye tuzo za Grammy. Rayvanny kafanya show na Maluma kwenye majukwaa makubwa. Umeshaelewa? Harmonize ana collab kubwa of course, kafanya shows na sio kwa ubaya, ila still bado kuna nafasi anatakiwa kufika, nisimweke sana. Ukija kwa Alikiba, Diamond, wote wana tuzo za MTV EMA, wamefanya show kwenye majukwaa makubwa, hasa Diamond usimweke kabisa. So mimi kitu ambacho nataka kusema, kama mashabiki wanaona wewe umewakejeli Diamond na Alikiba, Rayvanny, still you need to be humble. Just fanya muziki wako ndio uonyeshe ushindani. Usijaribu kutengeneza hivi vitu wakati wewe unawahitaji mashabiki wa Diamond, unawahitaji mashabiki wa Alikiba, unawahitaji mashabiki wa wasanii wengine wote. Inawezekana labda kwa Harmonize mkashindana kwa mashabiki, lakini wale wakubwa usijaribu. Mimi sijajua point ya wewe kuweka kwenye ile gazeti. Sijajua point yako ni nini. Na mimi lazima nikuchallenge uhalisia. Ndio maana nimekwambia kama unataka kuwakejeli kweli, unacheka kwa dharau, unawapandisha na kuwashusha, lazima uangalie mafanikio yao kwa umri ambao wewe upo kwenye game. Wao wakati wako kwenye game kwa umri wako walikuwa wapi? Kujionyesha you umevalishwa crown ya ufalme ni Bongo ndani loko au wapi? Ndio maana nimesema hujafanya kitu kibaya, ila you need to be humble. Uko kwenye njia sahihi ya ku take over, lakini kuna vitu vichache sana ukiviweza, hakuna mtu yote atabisha katika kile kitu ulichokuonyesha kwenye video. Na ndio maana mimi huwa nalia sana Marioo, tunafanyaje tuweze kuvuka Kenya na Tanzania? Kwa sababu Marioo umedominate Kenya ni Bongo. Tunafanyaje tuweze kuvuka? Ukiweza kuvuka Kenya na Tanzania, ukaenda kufanya show Ulaya na Marekani, tayari tunaanza kukurate. Hatuwezi kukurate kama msanii mkubwa kama huwezi kutuprove kwenye upande wa shows. Hatuwezi kukurate kama msanii mkubwa kama huwezi kutuprove kwenye upande wa tuzo. Hatuwezi kukurate kama msanii mkubwa kama huwezi kutuprove kwenye upande wa collabos. Kwenye upande wa numbers umeanza kuprove. Umeprove kwenye upande wa numbers, umeprove kwenye upande wa kutengeneza engagement, na umeprove kwenye upande wa kutengeneza consistently.
Kufanya muziki, mwendelezo wa muziki mkubwa. Hivyo vitu umeprove. Kuna vitu vikubwa ambavyo you need to prove. Ukisha prove, hata ukiwachukua Diamond, Alikiba ukawaambia kabisa wewe my brother, kweni makini na kuja, no doubt. So maana yangu ni kwamba be humble. Tukishaanza kugusa hayo maeneo, una uwezo wa kufanya chochote, ila kwa sababu bado hayo maeneo tujaanza kuyagusa, wala usijaribu kujiharakisha. Acha mashabiki. Na ndio maana mimi nakupa mfano mmoja. Msanii kama Alikiba anajeuri sana akijiita king, kwa sababu mashabiki ndio walimpa jina la king kwa sababu ya vitu waliofanya. Sasa acha mashabiki wakupe hii crown, acha mashabiki wakusifie, acha mashabiki wakupe sifa zote, acha mashabiki wafanye kazi yao. Hiyo ndio kitu ambacho mimi naweza kusema kwako my brother. Mimi sina doubt na wewe. Mimi I'm so proud of you my brother. Nimeona show yako ya Mombasa, bonge la show. Mfano mdogo tu, angalia na Mombasa. Bonge moja la show umelifanya my brother. Sasa vuta picha, tunaenda kwenye nchi zingine. Tuliona BN katuprove kupitia ngoma yako, kaenda Seattle Marekani. Kacheza ngoma ya Nairobi inaimbwa kama wimbo wa kule Marekani. Why not you? Yaani hilo ndio swali langu. Kwa nini sio Marioo? Kwa nini tusikuone leo unavuka unaenda kwenye shows? Huwezi kujireti kama msanii mkubwa kama kuna sehemu bado hujagusa. Kuna sehemu ukishagusa huna haja ya kuweka Alikiba hivyo, watu watakureti wenyewe my brother. Umetoa ngoma ndani ya siku moja imeenda mpaka namba 1 trending YouTube. Angalia nguvu yako, angalia numbers unazozipata, maana yake you have a power. Kama una nguvu, kaa chini na management yake, tengeneza strategies. Kama hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kukuchallenge, huwezi kukua kimuziki. Lazima tuweze kukuchallenge ili tuweze kuona mabadiliko yako kimuziki. Hiyo hakuna doubt my brother. Yangu ni hayo tu kuhusu na my brother. Sina kingine cha kukuambia. Nimejaribu tu kukushauri kuhusiana na hicho kuhusu muziki wako. Thank you so much. Tuendelee kufuatilia Recap na Manu.